Bwana mtazamaji, kweli kumekuwa na swali kubwa likiulizwa sana na wadau wa michezo, sana wadau wa mchezo wa soka kuhusiana na ipi nafasi ya Feisal kwenye kikosi cha Simba. Mpaka sasa Simba imekuwa ikihusishwa zaidi na kumhitaji Feisal kwenye dirisha hili kubwa, na watu wameenda mbali wakiamini kwamba Feisal hata jezi nambari 10 ambayo ipo kwenye klabu ya Simba amewekewa yeye akaivae pale. Ikumbuke Feisal namba yake pendwa ni nambari 6. Lakini ukitizama kikosi cha Simba kama ama endapo wakifanikiwa kuipata saini ama wakipata kumsilimisha Feisal Salum kwenye klabu ya Simba, kuna mambo mengi mazuri Simba itanufaika nayo. Kwanza, huyu ni mchezaji ambaye ana material ya kukupa ubingwa. Yaani manake ukiwa na Feisal kwenye kikosi chako, kwanza una assurance ya kuweza kuchukua ubingwa, kwa sababu amezoea kuishi maisha yao akiwa kwenye klabu ya Yanga, lakini pia akiwa kwenye kikosi cha Azam amedhihirisha yeye ni nani, na huyu ndio mshambuliaji ama huyu ndio kiungo mshambuliaji ambaye msimu uliopita ameenda ng'adu kwa ng'adu na Stephane Aziz Ki kwenye nafasi ya kuwania kiatu cha ufungaji bora. Endapo klabu ya Simba ikimpata Feisal, manake itakuwa imepata magoli 15 ya garantii kwenye ligi. Feisal Salum akiwa kwenye ubora wake, akiwa hana majeraha wala hayupo kwenye mateso mengine, basi ni mchezaji ambaye anaweza kufunga magoli 10 hadi 15. Na amedhihirisha hivyo kwenye kikosi cha Azam, na amedhihirisha hivyo akiwa kwenye kikosi pia cha Yanga, na amedhihirisha kuwa mchezaji muhimu hata kwenye timu yetu ya taifa. Kwa hiyo klabu ya Simba kwenye kipindi hichi ambako tayari imeachana na mchezaji wao maestro mwite Clatous Chota Chama ambaye amejiunga na klabu ya Yanga, endapo Mo Dewji pamoja na uongozi wa klabu ya Simba watafanikiwa kumpata Feisal Salum, tafasiri watakuwa wamepata mchezaji sahihi kwenye eneo la Clatous Chota Chama kwa kiwango kikubwa. Na Feisal ana uwezo wa kuziba pengo la Chama, lakini pia ana uwezo wa kuziba pengo la Saido Ntibazonkiza. Unaweza kuwa hujanielewa hapa nilichokisema. Ukitazama klabu ya Simba kwa msimu mtawalia, ilikuwa kwenye kikosi chake nafasi ya ushambuliaji kwenye kuanzia kwenye viungo pale, ilikuwa upande mmoja unamwona Kibu Dennis, upande mmoja unamwona Clatous Chota Chama, alafu katikati yao tulikuwa unamwona kwenye role number 10 unamwona Saido Ntibazonkiza, alafu juu pale kwenye ushambuliaji utamwona labda Freddy ama utamwona Pao Marijobe, ama wakati mwingine Simba ilikuwa ina uwezo kucheza na false 9 labda Saido Ntibazonkiza ama Kibu Dennis. Kwa hiyo kwenye msimu unaokuja kama klabu ya Simba itafanikiwa kumpata Feisal Salum Feitoto, tafasiri watakuwa na mchezaji ambaye anaweza kucheza namba 10, lakini pia mchezaji ambaye anaweza kucheza kutokea pembeni kama kiungo wa pembeni ambaye ni Feisal. Nafasi ya nambari 10 ambayo Saido Ntibazonkiza, hii nafasi inaweza kuzibwa na Feisal bila shida yoyote, na hata magoli aliyofunga Saido Ntibazonkiza unaweza kuwashua kwamba Feisal akipata huduma sahihi, Feisal akizoea klabu ya Simba anaweza kufunga magoli yao na zaidi. Lakini ukimpeleka kwenye nafasi ya Chama ya pembeni kama nambari 7 au nambari 11, bado Feisal anaweza kuitumikia nafasi na kukupa kitu kilicho bora zaidi ya wachezaji wengi katika nchi yetu ya Tanzania. Hivyo klabu ya Simba kama inavyosemwa na mitandao ya kijamii na vyombo mbalimbali kwamba iko kwenye mazingira mazuri ya kumsajili Feisal Salum, basi watakuwa wamepata mchezaji wa daraja la juu mno, na hiyo haitashangaza kuona klabu ya Simba ikiwa kwenye ubora wa kupigania ubingwa wa Tanzania bara ambao wamepoteza kwa miaka mitatu, ambao wamechukuliwa na Tanzania jadi klabu ya Yanga, lakini pia wakiwa na Feisal unaweza kukadiria klabu ya Simba ina uwezo wa kupambania ubingwa wa CRDB Federation Cup, lakini pia wanaweza kupigania ubingwa wa muungano ambao umechukua msimu huu, lakini pia wana uwezo pia kuipigania nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika mpaka fainali pia, endapo unakuwa kwenye kikosi chako na mchezaji wa daraja la Feisal Salum. Lakini huyu pia ni mchezaji wa timu ya taifa regular starter kwenye kikosi cha timu ya taifa, mara kadha wa kadha amekuwa akianza kikosi cha kwanza, na hii inatoa nafasi kwa kocha mpya wa klabu ya Simba FADLU Davids kuweza kumtumia Feisal kwenye nafasi hiyo endapo tu dili hii itakamilika. Lakini ni ukweli ulio wazi, klabu ya Azam haitakubali kirahisi kumwachia mchezaji wa daraja la Feisal kwa sasa, wakati ikumbukwe Azam FC na wenyewe pia wanaendelea kujiimarisha kuelekea kwenye msimu mpya ambao ni msimu ambao wanacheza kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini msimu pia watatakiwa kupigana kuwania nafasi ya kuchukua ubingwa wa ndani, kwa sababu msimu uliopita Azam wameshika nafasi ya pili juu ya Simba. Tafasiri ni kwamba huwezi kukubali kuuza silaha yako ya maangamizi kwa mtu ambaye ulimwacha nafasi moja chini, ambaye naye anajijenga kuja kupigania ubingwa. Hivyo naamini viongozi wa klabu ya Azam hawatakuwa tayari kumwachia Feisal, na kama watamwachia Feisal basi watakuwa wameuza silaha muhimu sana kwa maadui zao ambao ni Simba, nikiwa namaanisha uadui kwamba ni washindani kwenye ubingwa wa ndani, lakini pia ushindani kwenye mashindano mengine ya kimataifa, na haitakuwa rahisi. Ila Feisal Salum jezi nambari 6, endapo atakanyaga nyasi za wekundu wa Msimbazi, atakuwa ameweka rekodi nyingine ya Mtanzania mwingine aliyecheza vilabu vyote vikubwa vitatu. Ikumbukwe amecheza klabu ya Yanga kwa mafanikio makubwa, lakini pia ikumbukwe amecheza klabu ya Azam kwa mafanikio makubwa, na endapo atakwenda klabu ya Simba atakuwa ametimiza rekodi ambayo imewahi kufanywa na Amri Kiemba, ambaye Amri Kiemba mchezaji wa zamani amepata kucheza klabu ya Simba, Yanga pamoja na Azam. Lakini pia ikumbukwe Mrisho Khalfan Ngassa amepata kuichezea klabu ya Simba, ya Azam na pia klabu ya Yanga. Lakini pia kama sijakosea Redondo, kama sijakosea ama Jabiri Aziz Stima, na wao pia nahisi wamewahi kutumikia vilabu hivi vikubwa vitatu vya Tanzania. Lakini kwa sasa story kubwa ni Feisal kuhusishwa na klabu ya Simba. Je, Mo Dewji atamuita Dubai, kisha akitoka Dubai atavaa jezi nambari 6 kwenye kikosi cha Simba? Ni swala la kusubiri na kuona, lakini kama atakwenda Simba basi huu utakuwa ni usajili bora zaidi kwenye dirisha hili la msimu kwa vilabu vyote Tanzania, kwa wachezaji wa ndani na wachezaji wa nje kusajiliwa. Kwangu Feisal akitua Simba ni usajili bora zaidi kwa kikosi cha Simba, lakini pia ni usajili bora kwa ligi yetu. Lakini akibaki Azam pia ni usajili bora kwa Azam, lakini pia ni usajili bora kwa kikosi cha kwenye mpira wa Tanzania kwa kuweza kubaki kwenye klabu ya Azam. Ni swala la kusubiri na kuona, ila Feisal tu Simba inawezekana, lakini Feisal tu Simba pia haiwezekani. Asante.